Walimu, jamii na wazazi wametakiwa kuungana kwa pamoja kukemea ukatili kwa watoto wa kike ili kutimiza ndoto zao wanazozikusudia katika maisha yao. Mwito huu umetolewa na mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Mtakatifu Augustino cha Tanzania SAUT kampasi kuu ya Mwanza, Bwana Joseph Badukufa, baada ya mafunzo ya siku moja ya kuwajengea uwezo wa uongozi na kuwawezesha wasichana katika shule sekondari Binza wilayani Maswa mkoani Simiyu.
Actually, from the sharing of the girls, it seems like they have challenges from families. And I really wish how we could reach out to the parents, but what is important is parents doing their responsibility, supporting their children, supporting boys and girls, and in this case, the girls who have been in the periphery.
Baada ya kubadilishana mawazo na hawa wasichana, imeonekana kuwa kuna changamoto katika familia zao, na natafakari zaidi namna ya kuwafikia wazazi. Lakini cha msingi ni wazazi kutekeleza majukumu yao, kuwawezesha watoto wao wa kike na kiume. Na katika hili wasichana ndio huwa wenye mashaka zaidi, na walimu utaona katika ngazi zote za kujifunza, na sisi ndio wenye wajibu muhimu wa kuwapa motisha wanafunzi kufikiri zaidi na kubaini umuhimu wao na kufanya vitu vikubwa.
And for teachers, you see at all levels of learning, we teachers have that significant role in inspiring children to think beyond, to realize their potentials and to do great things.
Hawa watoto ni tunu kubwa, wasichana hawa wana ndoto madhubuti. Hivyo ninadhani na sisi wazazi, walimu na jamii tunapaswa kushirikiana kuwavusha katika hatua nyingine.
These young children have great potential. The girls here, they were dreaming big. And all I see, it is as parents, it is as teachers, it is the community to put our resources together and take them to the next level.
Mradi huu unaratibiwa na kitivo cha elimu idara ya Education Foundation ya Chuo Kikuu cha SAUT Mwanza kwa kushirikiana na klabu ya Windsor kutoka Chuo Kikuu cha Windsor cha Canada. Unakuja ikiwa hali ya ukatili hapa nchini Tanzania kulingana na takwimu za polisi katika kipindi cha Januari hadi Disemba mwaka 2021, jumla ya matukio ya ukatili kwa watoto yaliyoripotiwa katika jeshi la polisi ni 11,499 ikilinganishwa na matukio 15,870 katika kipindi kama hicho mwaka 2020, ikiwa ni pungufu ya matukio 4,371 sawa na asilimia 27.5.
Jifunze kusema no, usipende vitu vinono.
Mhadhiri Veneranda Paul anawasisitiza watoto wa kike kujua namna ya kupima mambo na kuchukua hatua ama uamuzi ulio sahihi.
Umepata tatizo, kitu cha kwanza ulitambua hilo nini? Tatizo. Tambua nini? Tatizo. Ulitambue tatizo, lakini pia utafakari suluhisho. Lazima uwe na machaguo hata matatu. Sawa? Ukishatambua tatizo, ni lazima uwe umetafakari suluhisho. Una machaguo karibu mangapi? Matatu. Na ili nifanye uchaguzi sahihi, ninapaswa kufanya nini? Ninapaswa kupima katika kila nini? Chaguo. Kwamba katika chaguo hili kuna faida na hasara ipi? Chaguo la kwanza.
Mradi huu chini ya kauli mbiu ama kibwagizo kisemacho binti jitambue, jiamini, unaweza, kinafafanuliwa vyema baada ya mafunzo haya na baadhi ya wanafunzi waliohudhuria.
Nimepata mafunzo mbalimbali yakiwemo matatizo anayoweza akayapitia mtoto wa kike akashindwa kutimiza ndoto zake, na pia nimejifunza changamoto ambazo huyu mtoto wa kike anaweza akakumbana nazo katika kuelekea kutimiza ndoto yake.
Nimejifunza kujiamini, kujithamini na katika matatizo kutatua matatizo na kutokuogopa.
Mambo ambayo natakiwa niyafanye ili kufikia malengo yangu. Jambo la kwanza, natakiwa niwe mwaminifu, niwe mwadilifu, niwe najipenda, nijithamini, pia niwe mwazi kwa watu wengine endapo napatwa na changamoto moja ama nyingine.
Mwalimu Kudra Munjobelege, yeye ni mwalimu mwangalizi wa watoto wa kike katika shule hiyo ya sekondari Binza, anasema kuwa mafunzo haya yamejibu kwa kiasi kikubwa baadhi ya changamoto ambazo zimekuwa zikiripotiwa kwake mara kadhaa.
Watoto wamekuwa wakikatiliwa kwa maana kwamba wamekuwa wakizuiliwa kwenda shuleni kwa malengo kwamba wanatakiwa waende wakaolewe. Ya mpaka sasa nina kesi zipo nyingi, mtoto anakuja analia, analalamika, baba amesema niache shule, nisisome, niolewe. Lakini watoto wengi wanapenda shule, lakini kitu kikubwa kinachowasababisha wasiendelee na masomo ni wazazi.
Sanjari na mafunzo ya ukatili wa kijinsia, uongozi, stadi za maisha, sayansi, teknolojia, uhandisi na hesabu, pia watoa mafunzo wamepita katika eneo la sheria zinazomlinda mtoto wa kike. Na hapa mwalimu mkuu wa shule hiyo Amede Marco Andonje anasema
Itawasaidia wa vijana hawa mabinti kujikinga na masuala mazima ya kuolewa katika umri mdogo, mimba, lakini na magonjwa mbalimbali ambayo yanatokana na zinaa. Kwa kufanya hivyo, itawapa moyo na ari ya kufanya vizuri kwenye masomo yao, na mwisho wa siku itakuwa ni faida ya shule, ya mtoto mmoja mmoja, jamii yetu ya Maswa, lakini na taifa kwa ujumla.
Mradi huu unalenga kuzifikia wilaya 5 kwa baadhi ya mikoa ya kanda ya Ziwa, ikiwa ni Maswa, Simiyu, Tarime, Mara, Magu, Nyamagana na Misungwi mkoani Mwanza. Yanatimiliza wazo na matakwa ya lengo nambari 5 ya maendeleo endelevu ya Umoja wa Mataifa kufikia mwaka 2030 la kuwepo na usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake na wasichana wote.